MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chako Zawadi kwa Mgonjwa. Ni fursa nyingine tunaendelea kuitumia kukumbushana mawili matatu katika yale ambayo yatatusaidia pale tunapokuwa na hali za maradhi kuwa na subra, na hatimaye hayo maradhi na mtihani tuliyotahiniwa iwe ni sababu ya kutuweka karibu zaidi na Allah Azza wa Jalla, na iwe ni sababu ya kutufanya tuvune thawabu na ujira mkubwa. Tunapoanzia leo katika miongozo ambayo mgonjwa anatakiwa aizingatie, aepuke sana neno lau. Lau, lau, lau. Hii lau tumeambiwa taftahu amala shaitan. Lau hii inafungua matendo ya shetani. Ili nikupe picha unielewe ninachokikusudia kwenye hii lau. Inawezekana mtu kasibiwa na maradhi kwa sababu mbalimbali, kama vile ajali ya gari, gari imepata ajali, labda akavunjika mguu, akakatwa mguu, au pametokea moto akaungua sehemu katika mwili wake, au ameanguka kutoka sehemu ya juu akavunjika, ikawa ni sababu ya kulazwa, au amefanya kitu fulani pakatokea hiyo ajali kwenye hicho anachokifanya. Kwa picha yoyote katika hizi au inayofanana na hizi, la taftah ala nafsika baban lishaitan, usifungue mlango wa shetani katika nafsi yako ukawa unasema lau ningelifanya hivi ingekuwa hivi, lau ningelifanya hivi isingekuwa hivi, lau tusingetumia gari hii tusingepata ajali, lau tusingekuwa na dereva huyu tusingepata ajali. Ndio imeshatokea. Na hii ni kama vile unapingana na kadari ya Allah Azza wa Jalla, na kinachotakiwa kwako ni kusalimu amri kwa kile kilichotokea na kuwa na yakini kwamba kilichokusibu ilikuwa ni lazima kikusibu. Wa anna ma shaa Allahu la budda an yaqa, na kile kilichoandikwa na Allah Azza wa Jalla lazima kitokee kwa namna anayotaka Allah Azza wa Jalla. Ndio maana hapa tunapata nguvu ya kuingia kwenye maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pale aliposema ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jiz. Kile kinachokunufaisha kuwa na pupa nacho na mtake msaada Allah Azza wa Jalla na wala usichoke. Maana yake kama ni kwenye kazi kuwa makini, kama kwenye usafiri gari iwe ina service vizuri, lakini likitokea la kutokea usiseme lau tungefanya hivi ingekuwa hivi, lau tungepita njia hii isingetokea hii ajali. Ndio imeshatokea. Yale ya kibinadamu, sababu za kiusalama zifanye, lakini baadaye kilichoandikwa na Allah Azza wa Jalla kitatokea. Sasa likishatokea la kutokea, ukianza kusema lau lau lau, kama vile unakwenda kupingana na qadar, kwamba lau tungepita huku yasingetokea haya, ndio yashatokea. Maanake ilikuwa lazima haya yatokee kwa mpango wa Allah Azza wa Jalla. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa huna ndiyo kuna nukta muhimu, wa in asabaka shay'un, baada ya kuwa umekichunga kile ambacho kinakunufaisha, umetaka msaada kwa Allah Azza wa Jalla, likikutokea jambo, fala taqul, usiseme lau fa'altu, lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, lau ningelifanya hivi labda ingekuwa hivi. Lakini sema hii ni qadari ya Allah Azza wa Jalla, na Allah anachotaka ndicho kinachotokea. Fa inna lau taftaha amal ash-shaytan, kwani hakika hii lau inafungua mlango wa shaytan. Wanazuoni wameibainisha zaidi hadithi, na ni vyema tukasoma baadhi ya maneno yao ili tukapata picha ya kusudio la hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alimamu Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema kwenye kitabu chake Bahjatu Qulubil Abrar, Anasema idha asaba alabdu ma yakrahuhu, ikiwa mja atasibiwa na kitu asichokipenda, maradhi au mfano wake, fala yunsib dhalika ila tarki ba'd alasbab allati yadhunnu naf'aha law fa'alaha, asiegemeze hilo lililomsibu kwenye kuacha baadhi ya sababu ambazo anadhani lao angelizifanya zingemnufaisha. Bali yaskunu ila qada'i llahi wa qadarihi liyazdada imanuhu, bali aegemee kwenye qadari ya Allah na mpango wa Allah ili apate kuzidi katika imani yake. Wayaskuna qalbuhu, na moyo wake upate utulivu. Wayastariha nafsuhu, na nafsi yake ipate utulivu kadhalika. Fa inna law, anasema hakika hii lau, fi hadhihi alhal, katika hali kama hii, taftahu amala shaitan, inafungua amali ya shaitan. Shaitani anaanza kufanya kazi kwako, atakuchezea. Binaqsi imanihi bilqadar, atakupunguza imani yako katika qadar. Wa i'tiradhihi alayhi, akufanye huo unaipinga qadar. Wa fathi babi alhammi walhuzni almudhaif lilqalbi, na atakufungulia huzuni, mawazo, vitu ambavyo vinakwenda kudhoofisha moyo wako. Lau ningelijua nisingepanda hii gari, lau ningelijua nisingefanya hivi, lau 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 lau. Hii tayari ni qadari ya Allah, qadara Allahu, Allah ameshakadiria. Wa hadha qadarullahi wama shaa Allahu faal. Hii ni qadari ya Allah na Allah anachotaka ndicho kinachotokea. Kwa hiyo usiingie katika lau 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 lau. Ilikuwaje? Nilikuwa naendesha baskeli nikapata ajali, lakini najuta bana, lau ningelikuwa naendesha gari nisingepata ajali. Kwani ni wangapi wanaendesha baskeli hawajapata ajali bana? Kuwa tu makini, kama unajua kuendesha baskeli yako vizuri, endesha, litakalotokea qadara Allahu wa ma shaa faal. Jamani, qadari haikimbiwi. Ndio maana katika mauti Allah azza wa jalla anatuambia aina takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote muwapo mauti yatakusibuni huko, yatakudirikini huko, hata kama mtakuwa katika ngome madhubuti. Funga kila kitu mpaka useme hadha malakul mauti, hana pa kupitia. Malakul mauti hahitaji mlango. Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Na hakika mtu hatafikia kilele cha uhakika wa iman hata ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah wama akhta'ahu lam yakun liyusibah. Mtu hataifikia haqiqat al-iman mpaka aamini na ajue kwamba kile kilichomsibu ilikuwa lazima kimsibu na kile kilichomwepuka ilikuwa ni lazima kimwepuke, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, likulli shay'in haqiqa, kila kitu kina uhakika wake na uhalisia wake. Wama balagha abdun haqiqata al-iman, na mja hawezi kuifikia haqiqa ya iman hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah wama akhta'ahu lam yakun liyusiba, mpaka ajue na aamini kwamba lililomsibu lilikuwa haliwezi kumkosa, lazima limsibu, na ile ambayo limemkosa ilikuwa ni lazima limkose, halikuandikwa kumsibu. Walhadithu rawahu Ahmad min hadithi Abi Darda wa rijaluhu thiqatun wa sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, katika kuonyesha msisitizo wa hili, tuko katika kuzungumzia ubaya wa kusema lau. Umesibiwa na maradhi, unasema lau ningelifanya hivi nisingesibiwa, lau ningefanya hivi nisingeumwa. Ni jambo baya hili. Kilichokusibu ni qadari ya Allah, kilichokusibu ni mpango wa Allah. Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza kwamba matendo mema kukubaliwa, imani ya kuiamini qadari inahusika. Yani ili matendo yako mema yakubaliwe, katika masharti ambayo yanatakiwa yawepo kwako ni pamoja na wewe kuiamini qadar. Amesema alayhi salatu wassalam katika hadithi inayosimuliwa na Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema lau anna Allaha adhaba ahla samawatihi wa ahla ardihi la'adhabahum wa huwa ghairu dhalimin lahum, lau Allah atawaadhibu viumbe vyake na waja wake wa mbinguni na ardhini, atawaadhibu na wala hatakuwa amewadhulumu. Walau rahimahum lakanat rahmatuhu khairan lahum min amalihim, na lau atawarehemu rehema zake na rahma zake zinakuwa ni bora kuliko matendo yao. Kisha akasema Walau anfaqta mithla uhudin dhahaba fi sabilillah ma qabilahu Allahu minka hatta tu'mina bilqadar, na lau utatoa sadaka yenye ukubwa, sadaka ya dhahabu yenye ukubwa unaofanana labda na mlima Uhud, umetoa sadaka hiyo ya dhahabu yenye ukubwa na wingi wa mlima Uhud, Allah hataikubali hiyo kheri uliyoifanya hatta tu'mina bilqadari, mpaka uamini qadar. Wata'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusibaka, na ujue na uamini kwamba kilichokusibu ilikuwa lazima kikusibu na kile ambacho hakija kikusibu ilikuwa imeandikwa kisikusibu. Qala walau mitta ala ghairi hadha la dakhalta an-nar, na lau utakufa na itikadi tofauti na hii wewe utaingia motoni. Alhadithu rawahu Ahmad, rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Ahmad wa sahahahu al-Albani. Kwa hiyo ni hadithi sahihi. Hii inaonyesha umuhimu wa qadar, yani umuhimu wa kuiamini qadar. Mtume alayhi salatu wasalam, jamani, waliwahi kuumwa, alirogwa na bwana mmoja katika Mayahudi, nafikiri katika kabila la Banu Zuraiq, Labid kama sijakosea jina lake, Labid ibn al-Asam kama sijalikosea jina, lakini alirogwa na Myahudi. Na Mtume alayhi salatu wasalam wala hajalalamika, lao ningelifanya hivi singekuwa hivi, lau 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 lau. Lakini mwisho wa siku akajulishwa na malaika wa Allah juu ya huo uchawi, uchawi ukachukuliwa ule ukatupiliwa mbali huko, ikawa khalas. Kwa hiyo ikitokea umeumwa, anzia hapo hapo ulipoumwa, useme lau ningelifanya hivi bana nisingeumwa, huu utakuwa ni uzembe hivi na hivi. Kama kuna la kuchukua tahadhari kwa baadaye, chukua tahadhari, lakini hicho kilichokusibu imeandikwa kikusibu, hapakuwa na namna yoyote ya kukiepuka. Hii haina maana kwamba watu wazembe, watu wawe wazembe, yani haina maana hiyo, kiasi ya kwamba ukitaka kusafiri unatafuta mkangafu wowote unaupanda, unasema mimi naamini qadar, au unatembea barabarani huku magari yanapita na wewe unapita kwa miguu bila kuangalia au kutafuta zebra uvuke. Sema kitakachoandikwa na Allah ndio hicho hicho. Kama Allah ameandika nsigongwe sigongeki, huu utakuwa ni wenda wazimu. Ndio maana Mtume akasema ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa, kichunge, kilinde kile ambacho kinakunufaisha. Bimaana katika hali ya kawaida usafiri salama ni ule usafiri salama kweli, usitafute mkangafu alafu ukaisingizia qadar. Hapana. Kwa hiyo kila kitu kiende kwa utaratibu wake, kwa namna yake. Uislamu unaelekeza hivyo. Likitokea la kutokea sasa, usiseme lau. Panda ndege imepata ajali, najuta ni lau nisingepanda ndege hii, ningepanda ndege fulani ningetoka salama. Hapana, kwani hiyo ndege imesafirisha abiria mara ngapi na wamefika salama? Kwa hiyo lau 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 hizi zinakwenda kufungua mlango wa shetani, bimaana shetani anapata fursa ya kukudhoofisha katika suala hili la kuiamini qadar. Lakini pia shetani atapata namna, ukishaanza hii lau, atapata namna ya kukushawishi kumdhania Allah azza wa jalla dhanna saw, dhana iliyokuwa njema, dhana ambayo si sahihi. Kwa hiyo ewe ambaye umesibiwa na msiba wowote, epuka sana hii lau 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 lau. Amini kwamba hali yako ulionayo, msiba uliokusibu ndio qadari iliyokadiriwa na Allah azza wa jalla. Ukilielewa hilo, i'lam anna likulli da'in dawa, unatakiwa utambue kwamba zaidi ya kuzungumza mambo ya kuwa na subra, kujipamba na subra, kuto kumpa fursa sheitan akuharibie, tambua kwamba kila maradhi yana dawa kwa ujumla wake. Hivyo mama kana maradhuk, maradhi yako yawe yatakavyokuwa. Wenyewe anasema kuna maradhi yameshindikana, hayana dawa, watu tu ndo hawajajua dawa, lakini likulli da'in dawa, likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa yake. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila, wapo watakaoijua hiyo dawa, wapo ambao hawataijua. Lakini hakuna maradhi ambayo hayana dawa, hakuna. Tunachelewa tu katika kuijua dawa, na mara nyingine hata tunapoijua dawa, jinsi tunavyoichukulia ile dawa inaweza ikawa pia sio dawa, sababu inatokea kwenye maradhi yanayofanana kwa watu wawili tofauti.
yenye kiwango tofauti hayo maradhi, wanatibiwa kwa dawa moja, huyu inamfaa na huyu inamkataa. Hii ni kesi nyingine ameieleza Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, na tutakuja kuona mbeleni huko. Lakini tunapotaka kuanzia hapa ni kutambua kwamba likulli da'in dawa, na kulitambua hili kwamba kila dawa ina maradhi yake ni faraja kwako wewe mgonjwa na kukutia nguvu, lakini pia hii inakufanya usubirie hiyo faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla kwa kupita yale mapito ambayo ni sahihi. Katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifaan, Allah hateremshi maradhi isipokuwa anayateremshia tiba. Kama haitoshi hiyo hadithi, tuongeze hadithi nyingine. Tunajua moja inatosha, lakini tukaze hoja. Katika hadithi nyingine ambayo ameipokea al-Imamu Muslim kadhalika min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Bwana Mtume anasema likulli da'in dawa, kila dawa ina dawa yake. Haya maneno kayasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo madaktari wanaposema maradhi fulani hayana dawa, sio hayana dawa, hawajaijua dawa yake. Na mara nyingine inawezekana maradhi yakashindikana huko kwenye mahospitali, yakaja kutibiwa na kitu cha kawaida. Alinihadithia mmoja kwamba alikuwa na ndugu yake ambaye ni daktari, tena daktari mkubwa sana aliyebobea. Mtoto wake aliwahi kusumbuliwa na maradhi fulani, sikumbuki ni maradhi gani. Taban daktari huyu alipambana kwa utaalamu wake, akawashirikisha wenzake, lakini dawa zimeshindwa kufanya kazi. Anajua labda anaumwa kichwa, zimetumika dawa zote za kichwa, hakiponi kichwa kwa mfano. Siku hiyo amekuja kutembelewa na ndugu yake wa kijijini wa kawaida tu. Bana, mtoto vipi? Mtoto anaumwa 1 2 3. Mbona hayo maradhi hata majani ya mpera ni dawa? Ile daktari si mtaalamu akasema, nani kathibitisha kuwa majani ya mpera ni dawa? Wanasayansi gani wamesema? Akamwambia sijui wanasayansi gani, lakini maradhi haya huko kijijini sisi tunatibiana kwa majani ya mpera. Basi shingo upande, maana yake dawa si zimeshashindikana hizo wanazozijua hao wataalamu akiwemo na huyo daktari. Shingo upande, wakachukua majani ya mpera wakayafanya hivyo walivyotakiwa wayafanye, ima kuchemsha au kuyasaga au. Kijana akatumia akawa mzima kama vile hajawahi kuumwa. Huyu mtu wakati ananihadithia hili ananiambia mpaka leo huyo daktari huyo, pamoja na kuwa hayo majani ya mpera hayajapelekwa maabara, hayajathibitishwa na wanasayansi, akiumwa mmoja katika familia yake maradhi hayo aliyoumwa huyo mtoto, anatumia majani ya mpera na kwa taufiki ya Allah mtoto anapona. Likulli da'in dawa. Na nyinyi mna mifano mingi sana katika hili. Dawa nyingi zinawashinda wataalamu kuzijua, zinakuja kujulikana na watu tu wa kawaida. Na wakati huo sayansi na teknolojia haijapanda hivyo, watu si walikuwa wanaumwa na walikuwa wanatibiwa. Na ndio maana tutakuja kuona pamoja na kuwa haya matibabu ya kisayansi yanaruhusiwa, lakini kulikuwa na yale matibabu ya kale ambayo yalikuwa yanatumika wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, kutumia alhabatu sauda, kutumia alasal, kutumia labda mkojo wa ngamia na vitu vingine mfano wa hivyo. Lakini muhimu, likulli da'in dawa. Kwa hiyo wewe umwa utakavyoumwa, siseme naumwa maradhi hayana dawa. Dawa ipo, inawezekana haijajulikana tu. Likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa. Fa idha usiba dawa'u da baraa biidhnillahi azza wa jalla, pale ambapo hiyo dawa itakwenda kuyasibu yale maradhi, mtu atapona kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Hii maana yake hakuna ubaya mtu kujitibu na kufanya namna katika kutafuta matibabu na kutafuta tabibu mahiri. Uislamu haujakataza matibabu jamani, lakini tutanabahi kwenye mambo mawili. Wakati unatafuta tiba, tanabahi kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza unalotakiwa kulijua, an ta'lama anna ad-dawaa mujarradu sababin lishifa washafi haqiqatan huwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tambua kwamba hii dawa ni sababu tu, mponyaji hasa ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Allah kaifanya dawa kuwa ni sababu, lakini yeye ndiye anayeponya hakikatan. Ndio maana inawezekana mtu akapona mara nyingine bila ya kutumia dawa, na inawezekana mtu akatumia dawa na asipone, sababu kinachotokea ni kile anachokitaka Allah azza wa jalla. Hii haina maana watu wasitumie dawa, watu watumie dawa, lakini waamini na watambue kwamba mponyaji hakikatan ni nani? Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wewe unafanya ile sababu uliyotakiwa kufanya, watatawakkal ala Allah. Kana Mtume kasema likulli da'in dawa, tumia ile dawa ambayo unaambiwa hii ndio dawa ya homa, lakini mwisho wa siku baada ya kunywa dawa, amruka ila Allah, jambo lako liko kwa nani? Liko kwa Allah azza wa jalla. Na hii itikadi hakika madaktari wanatakiwa waanze kuiamini kabla ya wagonjwa. Maana wengi katika madaktari kwa mujibu wa maneno yao unahisi ni kama vile wanaziamini dawa kuliko kitu kingine chochote, wakati dawa hizi ni sababu tu. Kila kitu ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Kwa hiyo jambo la kwanza wakati unaelekea kutumia dawa, utambue kwamba ad-dawa mujarradu sabab lishifa washafi huwa Allah. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an, Allah azza wa jalla wakati anatuelezea habari za mtume Ibrahim alikuwa anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin, ninapoumwa yeye Allah ndiye anayeniponya. Lakini ndani ya Qur'an hiyo hiyo kuna aya kadhaa wa kadhaa zinaonyesha hili. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, Allah akikutahini kwa matatizo hakuna wa kukutatulia isipokuwa huyo. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alimuhusia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma akamwambia, law anna alkhalqa kullahum aradu an yanfa'uka bi shay lam yaktubhu Allahu alayk lam yaqdiru alayh wa in aradu an yadhurruka bi shay'in lam yaktubhu Allahu alayka lam yaqdiru alayh. Lau watu watataka kukudhuru kwa kitu ambacho Allah hajakiandika hawawezi. Lau watataka kukunufaisha kwa jambo ambalo Allah hajalitaka pia hawawezi. Kwa hiyo kinachowezekana ni kile ambacho amekitaka Allah azza wa jalla. Hivyo ndugu yangu mgonjwa, fanya asbab, tafuta dawa, lakini amini kwamba Allah azza wa jalla huwa shafi. Yani huu moyo wako usiufungamanishe sana na daktari, usiufungamanishe sana na dawa. Naam, tafuta daktari mahiri, dawa ambayo inaaminika kuwa ni dawa, ili uwe umekamilika katika sababu, lakini mponyaji ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Jambo la kwanza la kuzingatia wakati unaelekea katika kutumia dawa. Jambo la pili, usijitibu kwa kitu kilichoharamishwa. La tatadawa bilharam, usijitibu kwa kitu ambacho ni haram. Kwa nini Allah ameharamisha atadawi bilharam? Allah ameharamisha kujitibu kutumia vitu vya haramu kuwa ni addawa. Allah ameharamisha hilo. Mfano kutumia pombe kama tiba, labda kwamba huyu anaumwa sana kichwa, kwa hiyo ili apone kichwa anatakiwa asubuhi apate glasi moja ya mvinyo na jioni apate glasi moja. Hakuna dawa ya sampuli hiyo. Ndio maana Tariq ibn Suwaid aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na pombe. Bwana Mtume akamkataza. Huyu alikuwa anatengeneza, akamwambia ya Rasulullah, mimi natengeneza kwa ajili ya dawa. Mtume akamwambia innahu laysa bidawa walakinahu da, pombe wewe sio dawa, pombe yenyewe ni maradhi. Alhadithu rawahu Muslim. Kwa hiyo tumetaja tu mfano huu, na Alimamu Nawawi rahimahullahu taala akaweka mlango taban katika sherehe yake ya Sahihi Muslim, mlango unaosema babu tahrimi tadawi bil khamri, mlango unaoelezea uharamu wa kujitibu kwa kutumia pombe. Katika hadithi ya Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu wa hasanahu al-Albani, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha khalaqa ad-daa wad-dawa, Allah ameumba maradhi na akaumba na dawa. Fatadawau wala tatadawau biharam, jitibuni lakini msijitibuni au msijitibu kwa vitu vya haram. Inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum, kama anavyosimulia Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Inna Allaha, anasema hakika Allah azza wa jalla lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum, hajajalia shifa yenu na kupona kwenu Katika vitu ambavyo ameviharamisha. Kwa hiyo wakati unaelekea kujitibu, zingatia haya mawili, usijitibu kwa haram. Naamini kwamba dawa ni sababu tu, lakini mponyaji hakikatan ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Haya yanakuwa ni utangulizi katika kuyaelekea sasa matibabu yaliyoidhinishwa shar'an na kuyazungumza kwa mapana yake yale ambayo yanahusiana na matibabu. Insha Allah taala, kwa muda hatutokuwa na wasaa wa kuweza kuendelea leo, tukomee hapa. Tukutane mimi nawe majlisi ijayo insha Allahu taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.